Toa yote. Toa hiyo nyekundu. Kwani hiyo ni nini? Unaona hapo nakukata kofi halafu najua. Toa hiyo vitu. Toa yote. Alafu jaza kwenye mfuko, pakia kwenye gari pale. Ili mkailoge kule sawa sawa. Weka
Yako wapi yale mayai?
Yuko chini ya boma huyu. Huyu ni wa kwangu. Unapigaje watu? Huyu ni wa kuchapa. Simba oil, Simba oil.
Wewe mganga umetoka wapi kwanza? Wewe umetoka wapi wewe?
Kisheria huyo anatakiwa akatwe sikio moja.
Wewe umetoka wapi wewe? Wewe kwanza umetoka wapi?
Kutoa sumu.
Wewe mganga.
Kuingia kwenye familia ya watu
Huyo angekatwa
Wewe mganga.
bila kutafuta.
sikio hili moja tu.
Kwa hiyo kumbe wewe unakuja kugombanisha familia za watu wewe.
Wamechinja mbuzi mweusi kabisa, alafu na kuku sijui na mayai visa pale na nani ile nazi pale. Tuondoe mapepo ya huyu ndugu yetu kwa kutumia kiboko, na tunatumia nguvu, alafu na wao waganga wake tunawatumia kwa nguvu viboko ili waondoke wasirudi tena, na mdogo wetu asiende tena kwa waganga.
Mimi nasema hivi, eti mtu anaacha kumchinjia mke wake mzazi, alafu anakuja anaenda kuwachukua waganga, alafu aje afanye matambiko hapa.
Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni katika mtaa wa Erangau jijini Arusha, ambapo Jambo TV tumefika hapa baada ya taharuki na hali ya sintofahamu kuibuka kwenye moja ya nyumba hapa ya Bwana Kizito Fanuel, na hiyo ni baada ya ndugu, majirani, lakini pia na marafiki kufika hapa na kumshuhudia bwana mmoja ambaye inadaiwa alikuwa anafukia vitu mbalimbali kwenye moja ya shimo, na vitu hivyo wakivihusisha na imani za kishirikina, wakivitaja vitu hivyo kwamba ni nazi, lakini damu ya mnyama mbuzi, nywele na vitu mbalimbali, ambapo watu hao kufurahishwa na kitendo hicho. Na mtu huyo alijitambulisha kwa jina la mganga wa tiba asili, lakini majirani na ndugu wakieleza kwamba hawana imani kama ni mganga kweli wa tiba asili, wakieleza kwamba ni mganga wa kienyeji na ni mpiga ramli kama waganga wengine wanavyofanya. Na baada ya kufukia vitu hivyo, wananchi walifika hapa na kuhoji kuhusiana na tukio hilo, lakini inaelezwa kwamba Bwana Fanuel Kizito ndio alimuita mganga huyo wa tiba asili kwa ajili ya kutatua mambo mbalimbali, ambapo Bwana Kizito ingawa hajataka kurekodiwa, lakini imeelezwa kwamba matatizo mbalimbali ya kiroho ambayo alikuwa anayapitia. Karibu usikilize, hapa ni mwenyekiti wa mtaa huu akihojiana na mganga huyo, lakini pia na kusogezea wananchi mbalimbali wakilizungumzia tukio hilo, lakini na ndugu pia ambao hawajafurahishwa na tukio hilo wakihusisha pia na misiba mara kadhaa ambayo imekuwa ikitokea katika familia hii.
Anaumwa mambo haya ya Kiswahili za kusema, kwa sababu anasema halali usiku wala mchana, anahangaika, anatabika.
Halali
Kwa hiyo tunapomuomba Mwenyezi Mungu
usiku wala mchana, kwamba kutokulala usiku au mchana kunasababishwa labda na mambo ya giza, si ndio? Kwa hiyo wewe ukaja kwa ajili ya kumfanyia dua, dua ambayo itamsaidia yeye aweze kuishi kwa amani.
Kumwombea Mungu kumfanyia sawa sawa, itamfanya akae sawa kabisa.
Sawa, ndio? Haya, hilo ni sawa. Kwa hiyo dua hiyo ni asili.
Dua kama dua tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Dua mnamuomba Mwenyezi Mungu.
Dua kama dua tunamuomba Mwenyezi Mungu na taratibu.
Kwa hiyo umekuja hapa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu ambaye wewe unamwamini.
Kabisa.
Na huyu bwana ni Muislamu, si ndio? Na wewe ni Muislamu.
Kabisa.
Kwa hiyo dua ile kumhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani
Kwa sababu sote Mungu tunamjua. Au sote tunamtegemea wewe.
inafanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Haya. Kwa sababu wewe ni Muislamu na wewe ni Muislamu, jamani tunahojiana hapa, si ni watu wenye akili bana. Tunakusikiliza. Huyu mtu ni mtu ambaye ni Muislamu, wewe si Muislamu?
Kabisa.
Na huyu Muislamu.
Muislamu.
Kwa hiyo amekuja kuomba dua ya Kiislamu ili issue ya mambo ya giza yanayomsumbua yaweze kuondoka, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ulipofika ukafanya dua.
Ndio.
Na utaratibu wa dua ya Kiislamu una ukoje?
Utaratibu wa dua inategemea na dua yenyewe. Kama kuna tatizo, unasoma ile dua, ikishafikia sehemu yake unakuwa unachinja kwa kumkabidhi Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa hiyo dua hiyo lazima iambatane na kuchinja. Okay.
Na ninajua kabisa si Muislamu. Alikwenda akaitapeli Uislamu na mpaka leo mke wake alikuwa Muislamu, lakini mke ameondoka hapa nyumbani kwa sababu ya uchafu ambaye si ya Kiislamu alionayo huyu ndugu wangu.
Kwa hiyo mwanamke mpaka leo hayupo nyumbani juu ya ibada hii, na yeye mwenyewe kuishi hata nyumbani hapa imekuwa ni kona kona. Sawa eh?
Kwa hiyo hapa anaishi na nani?
Anaishi tu na, yani anaishi tu na watoto basi, lakini mama ameshaondokaga kwa sababu yeye anachezea Uislamu. Kwa sababu sasa hiyo Uislamu kama yeye ameenda kumuita huyu Muislamu ndugu yake kuja kuiswalia hapa, basi amemdanganya huyu na bado huyu naye anaidanganya ule Uislamu kwa tabia ambayo amekuja kuifanya na huyu ambaye si Muislamu salama.
Kwani hapa amekuja kufanya nini pale?
Mimi naona kama amekuja kufanya vitu vya kishirikina. Mimi sioni, sijui, kwa sababu ndugu yetu hajatueleza hata hiyo habari ya kwamba anaumwa kwa staili ambayo anataka kwenda kuileta ile ibada yake ya Kiislamu hapa kama Muislamu safi. Si hatujaona wala hatuna Muislamu mwingine hapa yoyote, ndugu yake au nani au jirani ambaye yeye anakuja kushiriki basi katika ibada hiyo, hayupo. Wala hata sioni hata kama anakofia Kiislamu basi kwenye ibada ambayo imekuja kufanyika hapa.
Wamechinja nini na nini sasa?
Wamechinja mbuzi mweusi kabisa, alafu na kuku sijui na mayai visa pale na nani ile nazi pale na mengine hatujui sisi, kwa sababu tumefuma tu tulikuwa tunapita njiani. Kwa kweli katuletea taharuki, kwa sababu yeye alikuwa ni Mkristo, lakini sasa ameenda kuidanganya Uislamu na akamchukua mke wa Kiislamu akaja kushindwa kuishi kwa sababu yeye si Muislamu safi.
Wewe mganga umetoka wapi kwanza? Wewe umetoka wapi wewe? Wewe umetoka wapi wewe? Wewe kwanza umetoka wapi? Wewe mganga.
Kuingia kwenye familia ya watu bila kutafuta
sikio hili.
Kwa hiyo kumbe wewe unakuja kugombanisha familia za watu wewe.
Halima, naomba nikusikilize rekodi Mimi sio kuondoa mashaka.
Ili watu waondoe mashaka.
Maana mwenyekiti kwa hapa ni nani? Sawa. Mwenyekiti kwa
Mpeni hela yake.
Mabegi ni ya nani?
Mpeni hela yake na manyama zake inabaki polisi waone.
Ataondoka na vitu ambavyo husiki.
Huu ushahidi tutaupataje ili angalau kwa ajili ya kufanya hayo uliyoyafanya hapa? Kama unataka kudai kwamba ushahidi utakuwepo kwa wakati huo.
Namba yako ya simu kwanza.
Nashukuru Mungu. Bwana, walitaka kujua hawa, maana wana wasiwasi na hili jambo kusema labda kutokea tatizo lolote.
Ndio.
Hivi dua na kuambatana na kuchinja kuna shida yoyote unapomkabidhi Mwenyezi Mungu? Nani nataka wajue hilo.
Kuchinja ni sadaka.
Sawa sawa.
Kama mtu anafanya sadaka ya kichinjo kwa ajili ya dua, hiyo haina tatizo.
Sawa sawa. Basi ni hilo tu walitaka kujua.
Nazi na mayai.
Unaulizwa kuvunja nazi, mayai.
Kwanza Kristo sio Muislamu.
Hii mayai na nazi.
Haishirikishi familia.
Nyamaza tusikie bana na wewe.
Mtu ambaye amesajiliwa na serikali kama mganga wa kienyeji. Hapa ameletwa kutoka Mererani kwamba aje kufanya shughuli hapa nyumbani.
Shughuli ya nini?
Ni shughuli ya uganga wa jadi. Sasa ni kwa nini nasema mganga wa jadi? Hii ni leseni ambayo inaonekana imetolewa na mamlaka, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaiona eh? Sasa kwa sababu tunaona kuna nembo ya taifa na yeye mwenyewe yupo, hatujaweza kuikataa. Tumeiafiki kama leseni ya kazi yake, basi ndio tukaweza tukamhoji. Sasa tuko kwenye mahojiano wala.